Nikitafsiri kwa Kiswahili nasema, kwa maana nalipokea kutoka kwa Bwana yale ambayo pia ninayaleta kwenu, ya kwamba Bwana wetu Yesu usiku ule ule aliosalitiwa alichukua mkate. Ninatohoa kutoka kwenye Kiingereza moja kwa moja, lakini nitashukuru kama mtaniwekea Biblia. Ninaomba mwe very quickly kuniletea maneno hapo. Na aliposhukuru akachukua mkate akaumega, akasema, chukueni mle, huu ndio mwili wangu. Sikiliza hiyo sentensi ambayo Yesu alizungumza hapa. Anasema chukueni mle wote, maana huu ni nini? Alisema chukueni mkate, akawapa, akawaambia chukueni, huu ni nini? Ni mwili wangu. Wangapi wanaamini kwamba Yesu alikuwa anaongea ukweli? Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa mfano wewe ungekuwepo pale kwenye meza, ungeuliza, mzee vipi? Umesema, unasemaje mwili wako huu si mkate huu? Si ndio? Lakini hakusema huu ni mfano wa mwili wangu. No, aliwaambia huu ni mwili wangu. Akawaambia chukueni mule, si ndio? Tunaenda wote. Ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Mstari wa 20 na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Mstari wa 26 ndio hapako nataka nitoe kichwa kidogo cha somo ambalo nataka niseme na wewe tena kwa muda mfupi hapo mbele. Biblia inasema, maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mnafanya nini? Mnaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Nitakuja kueleza nini anamaanisha hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwaitangaza nini? Mauti ya Bwana hata ajapo. Mstari wa 27. Basi kila aulaye mkate huo au kikinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia nini? Hatia ya mwili na damu ya Kristo. Kumbe kuna hatia pia kwenye kushiriki kwa. Yaani kuna hatia unapokinywea kisivyo stahili. Haya, twende. Tuendelee kusoma. Lakini mtu na ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Alafu tusome wote. Maana hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kuto kupambanua ule mwili. Mstari wa 30. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Yaani maana yake watu kadha wa kadha wamefanyaje? Sababu gani wamekufa? Kwa kula vibaya meza, kwa kuto kupambanua meza. Na wengine ni wagonjwa kwa sababu gani? Ya kuto kupambanua meza. Unaelewa kile kitu kinaongelewa hapa? Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake nguvu ya meza hii ipo kwenye ufahamu sahihi wa nini unakifanya kwenye kula meza hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa haya, Mtume Paulo anawaandikia sasa kujua kiini cha meza hii. Anawaambia kila mnapofanya hivi mnaitangaza mauti ya Bwana mpaka ajapo. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unaandika sasa, andika victorious death, kifo cha ushindi, or the death of victory. Baba, ninakushukuru sana. Asante kwa kunipa nafasi ya kusema tena tunapoelekea kushiriki meza yako na ushirika huu mtakatifu.
Ninaomba Bwana Yesu unisaidie, uniwezeshe Bwana, unifundishe, niseme kwa uzuri yale ambayo umeyakusudia kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Naomba ukae sasa katika uwepo wa Mungu wetu aliye hai. The death of victory, kifo cha ushindi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Au tangazo la kifo cha ushindi. Mtume Paulo anawaambia Wakorinto, moja kati ya vitu ambavyo anaweka vizuri anapoandika kitabu cha Wakorinto, kuna mambo kadha wa kadha anayasoti ndani ya kanisa. Sina haja ya kukwambia ni mambo mengi, kuanzia sura ile ya kwanza mpaka ile sura ya 10, kuna mambo mengi sana anayasovu ndani ya kanisa baada ya kuwa amepelekewa barua na familia kina Chloe na kupewa taarifa ya mambo yanayoendelea katika kanisa la Korinto. Kwa hiyo moja kati ya mambo mengi ambayo anayasovu Mtume Paulo ni moja kati ya kuweka oda pia namna ya watu kushiriki meza ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Zamani walikuwa wanakutana nyumba kwa nyumba, alafu walikuwa wanakula chakula, kilikuwa chakula cha jioni kabisa, wanakula wanashiba, wakishashiba ndio wanakuwa wameshiriki meza ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kulikuwa na watu wanakwenda wanawahi kabla wengine hawajafika, wanakula wanashiba, tumbo lina alafu wanawanyima na wenzao. Yaani ilikuwa ni marumbano, yani watu wanakwenda wanakula, wanafanya vurugu, hawaelewi. Yani wakaishusha thamani ile ibada muhimu ya meza ya Bwana. Na Mtume Paulo anawaambia sasa, mimi nilipokea kwa Bwana kile ambacho niliwafundisha nyinyi. Ananukuu Yesu aliyoyasema akiwa pale juu ya msalaba, kwenye alipoandaliwa Pasaka na wanafunzi wake. Sema alichukua mkate akaumega, akawaambia ni mwili wangu, akawapa, akawaambia utakaotolewa kwa ajili yenu, kuleni wote na mkumbuke kwa ajili yangu. Akawapa tena divai, akawaambia hii ni damu yangu itakayotolewa kwa ajili yenu, kwa ajili ya agano jipya na ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Alafu anawaambia mnapofanya hivyo mnafanya nini? Mnaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kiini kikubwa cha meza ya Bwana ni kuitangaza mauti ya Kristo hata atakapokuja. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo leo naongea hicho kiini kimojawapo kikubwa. Zipo kazi nyingi ndani ya meza ya Bwana, lakini nataka niongee kiini hicho kimoja ambacho Mtume Paulo anawakumbusha, anawaambia kiini kikubwa cha mambo haya mnavyofanya huwa mnaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Sasa nataka utafakari pamoja nami. Anaposema mwaitangaza mauti ya Bwana maana yake nini? Anaongea juu ya kumbukumbu ya kile kilichotokea. Inaweza ikawa kweli mojawapo, lakini anachotaka kuwamaanisha ni kwamba umuhimu wa meza hii ni kuitangaza kazi halisi ya Yesu inayoweza kufanya kazi hata leo kwenye maisha yetu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kazi ya kifo cha Yesu ambacho nguvu yake ni matokeo yake yanayoonekana leo. Anasema fanyeni hivi kila mnywapo, mnapofanya tu mnakumbuka kufa kwa Yesu. Sasa shida hapa sio kukumbuka kilichotokea. Shida hapa ni kutangaza yaliyofanyika na yawe halisi kwenye maisha yetu hata leo katika jina la Yesu. Naomba tunaposhiriki ibada hii ya meza ya Bwana, Mungu akupe kuelewa nini ambacho anataka tukipate, nini ambacho anataka kiwe halisi kwenye maisha yetu kutokana na fundisho hili katika jina la Yesu. Sasa nataka nikuchukue kidogo katika kitabu cha Yohana sura ya 19 na ule mstari wa 30. Kitabu cha Yohana sura ya 19 na ule mstari wa 30, ambacho ni historia au kinaeleza kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Na Biblia inasema maneno kadhaa ya mwisho ambayo Yesu aliyasema alipokuwa pale juu ya msalaba. Katika kitabu cha Yohana sura ya 19 na mstari wa 30. Unaweza ukasoma na mimi hapo. 1, 2, 3. Ehe. Ehe.
Akaisalimu roho yake. Kiingereza anasema he gave out his spirit. Waswahili wametafsiri vibaya kwa sababu hata ile roho ya Yesu pale haiwi roho ndogo, ni roho kubwa. Maana yake he gave up his spirit, roho yake ambayo ni Roho Mtakatifu akaondoka, alafu Yesu akaruhusiwa kufa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini nini anazungumza hapa? Hata alipopewa siki akasema imekwisha. Aliposema imekwisha ndio akaruhusu kufa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa maneno mengine, nataka uelewe ya kwamba Mtume Paulo anawaambia mnaposhiriki meza hii mnatangaza mauti ya Bwana. Mauti ya Bwana ya namna gani? Mauti ambayo alipokuwepo juu ya msalaba akatamka neno la mwisho akasema imekwisha. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa maneno mengine, tunapoitangaza mauti ya Bwana tunatangaza kazi kamilifu iliyokamilishwa na Yesu Kristo juu ya msalaba. Jina la Yesu libarikiwe. The complete work, kazi ya Yesu iliyokamilishwa pale juu ya msalaba. Sasa kutangaza sio tutangaze iwe historia, hapana. Tunaitangaza ili ile kazi iliyofanyika iwe halisi kwenye maisha yetu leo na kuendelea katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Yesu akasema kwa Kigiriki tetelestai. Maana yake nini? Imekwisha. Maana yake nini? Ile deni iliyokuwa inadaiwa imekwisha lipwa. Maana yake nini? Ile penalty iliyokuwa inatakiwa kulipwa tayari Yesu ameshailipa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunapoenda kushiriki meza ya Bwana leo, tunatangaza kazi na kifo cha Yesu. Hatutangazi kama historia, tunatangaza yaliyotokea ndani ya kifo cha Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa andika mambo 7 ambayo tangazo hili limebeba. Tangazo hili limebeba nini? Tangazo la kufa kwa Yesu limebeba nini? Nataka uandike kwa haraka. Nawezekana sitayasema kwa undani ndani sana, lakini nataka uyaandike haya mambo, na ninapokupa uyaandike, usiandike kama historia. Maana yake hivi, haya ndiyo ambayo tunakwenda kukutana nayo pia leo tunaposhiriki meza ya Mungu wetu aliye hai. Sio kama unanielewa vizuri. Sio kama unanielewa vizuri. Jambo la kwanza, tangazo la kifo cha Yesu limebeba nini? Limebeba nguvu ya msamaha wa dhambi zetu. Tangazo la kifo cha Yesu ambalo Mtume Paulo anasema mkifanya hivyo mnalitangaza, limebeba nguvu ya msamaha. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza na mstari wa 14 na sura ya pili na mstari wa 13. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 14 na Wakolosai hiyo hiyo sura ya pili mstari wa 13. Naomba hiyo sura ya kwanza mstari wa 14 kwa haraka tuisome hapo. Biblia inasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Ambaye katika yeye tuna mkombozi, yaani msamaha wa dhambi, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vingi. Twende pale sura yake ya pili na mstari wake wa 13. Biblia inasema maneno yafuatayo. Anazungumza habari ya kifo cha Yesu, nini kilitokea? Anasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa miili yenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe nini? Makosa yote. Kifo cha Yesu kilikuwa ni malipizi ya dhambi zetu. Hilo tunalielewa na nimehubiri sana. Nataka nikukumbushe tu. Kwa hiyo tunapoona Yesu anasema imekwisha, dhumuni lake kubwa la kwanza lilikuwa kwenda kushughulika na dhambi pale iliyokuwa imetuzuru, imetuweka mbali na Mungu. Watu walikuwa hawawezi kusamehewa tena. Lakini tunaposema tunatangaza kifo na mauti ya Yesu, maana yake tunatangaza nguvu ya kuweza kusamehewa dhambi zetu. Jina la Yesu libarikiwe. Hii maana yake nini? Tunapotangazia dunia kwamba tunatangaza waziwazi Yesu amekufa, tunawatangazia ya kwamba mlango wa msamaha na kusamehewa dhambi za maisha yao uko wazi kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini kwetu tunatangaziwa nini?
Tunatangaziwa tayari tumeshasamehewa na sisi tunahesabika kuwa ni wenye haki wa Mungu wetu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sisi tumeshasamehewa na tunahesabiwa ya kwamba ni watu wenye haki kwa Mungu wetu aliye hai. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa maneno mengine, tunamnyima shetani madai halali ya kutuonea kwa sababu tulishasamehewa na Mungu wetu aliye hai. Mwambie mwenzako, nimesamehewa na Yesu. Ninapotangaza habari hii, natangaza habari ya kusamehewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hakuna kile ambacho Yesu hawezi kusamehe. Yesu ana uwezo wa kusamehe. Na hata leo nataka nikwambie, bado damu yake na uwezo wa kukusafisha na kukugeuza tena katika jina la Yesu. Namba 2, tangazo hili limebeba nini? Tangazo hili limebeba sauti ya kushindwa kwa dhambi, kwa shetani na mauti. Tangazo hili limebeba, Kiswahili na sikipendi kidogo, kinaninyima uhuru fulani, lakini Kiingereza wakati nahubiri baada ya kwanza, it is the sound of permanent defeat. Sasa Kiswahili tunasemaje? Kushindwa kwa kabisa kabisa, si ndio? Au tunasemaje? Kushindwa jumla jumla. Nafanyaje hapo? Moja kwa moja kwa moja. Sasa Kiswahili hichi, Mungu atusaidie. Permanent defeat. Maana yake nini? Kushindwa kwa jumla kwa mambo makubwa mangapi? Matatu. Jambo la kwanza ni dhambi. Jambo la pili ni shetani. Jambo la tatu ni kifo na mauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa tunapotangaza tu kifo cha Yesu, tunatangaza kushindwa kwa dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Dhambi iliondolewa. Hebu nisomee mstari ule wa 15 pa. Kitabu kile kile cha Wakolosai sura ya 2, soma mstari wa 15. Biblia inasema akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilisha katika msalaba huu. Jina la Bwana libarikiwe. Rudi mstari wa 14 tena. Rudi kwa mstari wa 14. Kisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kati yetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea kwenye msalaba. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa ndiko ambako alikuwa anaishinda dhambi. Dhambi niliwaambia wakati fulani, wakati nafundisha wakati wa Pasaka, ndio ilikuwa madai halali ya shetani kukuonea. Yaani ndio ilikuwa madai halali ya shetani kukufinyilia, kukushika, kukufanya hivi na vile. Yesu alipoimaliza dhambi akaachia msamaha. Maana yake nini? Anatupa sisi ushindi juu ya dhambi. Ndio maana anapoandikia kitabu cha Warumi ile sura ya 6 anasema dhambi haitawatawala tena. Kwa nini? Kwa sababu hamko chini ya sheria, mko chini ya neema. Anasema je, kwa sababu hiyo tuishi katika dhambi? Anasema hapana, lakini dhambi haitatutawala sisi katika jina la Yesu. Yaani nguvu ya dhambi na mauti imekamatwa kwenye kifo cha Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na ndio maana tuna uwezo wa kushinda dhambi kabisa. Mwambie mwenzako tuna uwezo wa kushinda dhambi kabisa. Haleluya. Tulipookoka nasema wewe usimkufuru Mungu. Utaweza kabisa kuacha kila kitu. Utaweza wewe, utaweza. Tunakupa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, wanashangaa. Hautukani, hauendi pamoja nao, haufanyi maovu yale. Inawezekana kuishi maisha matakatifu hapa duniani katika jina la Yesu. Na nampa pole yule nabii ambaye alisema yeye hajaitwa kuhubiri dhambi. Nampa pole sana. Yaani nataka wanangu mgunduke kwamba hawa watu, namshukuru Mungu anawaweka wazi sana. Yaani sasa hivi wanawekwa wazi. Utafikiri tulivyokuaga primary, tulikuwa tunaamini mtu asiponiona mimi nisipomuona anione. Unajua ni akili mbovu sana. Umechelewa, uko uwanjani pale, unafanya hivi alafu unafanya hivi. Yaani wewe usipoona unaamini hawakuoni. Kumbe watu wote wanakuona. Basi wanakwenda hivi. Yaani unaenda hivi uoni, alafu uko uwanjani. Si kama nyinyi mlikuwa mnafanya kama sisi au nyinyi mlikuwa mnajificha kwenye vyoo vya shule. Yaani unaamini kwamba hawakuoni. Na ndicho Mungu anawafanya hawa watu sasa. Wanaanza kuonekana live.
Ni wafanyabiashara live. Anaposema sihubiri, wewe umeitwa kuhubiri nini? Tupishe basi huku, maana ajenda yetu kuu ni watu kumuona Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Ajenda yetu kuu sio kurithi ulimwengu huu. Ajenda yetu kuu ni watu kumuona Mungu wetu aliye hai. Kwa hiyo unaposikia mtu anaposema siwezi kuhubiri dhambi, nikiona nahubiri utakatifu nakaa pembeni, maana yake ameshindwa. Maana yake nini? Kwa maneno mengine, haijui nguvu ya msalaba, hajawahi kukutana na nguvu ya kifo cha Yesu Kristo. Maana Yesu alipokufa alimaliza nguvu ya dhambi. Kwa maneno mengine, tuna uwezo wa kuishi maisha matakatifu tunapokuwepo hapa duniani katika jina la Yesu. Na mimi nakuombea asubuhi ya leo, kama kuna dhambi ilikuwa inakuzinga kwa upesi na kushinda, unaposhiriki meza hii, unapotangaza habari ya mauti ya Yesu Kristo, Mungu akupe kuishinda katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunapoishinda dhambi, tunamgeukia shetani, anambia halo, tumesha kushinda katika jina la Yesu. Maana ujanja wa shetani kukukamata wewe ni dhambi. Yaani shetani akajiinua. Alijiinuaje ndugu? Hebu niwekee pale Warumi 16:20. Alijiinuaje? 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 Warumi 16:20, chap chap. Tusome wote kwa nguvu, kwa haraka. Mungu wa amani chini ya nini? Hebu muulize mwenzako, hivi anapojiinuaga huaga anatoka wapi? Si, hebu muulize jirani, anasetwa chini ya miguu yetu. Maana yake kazi yake ni kusoma soli za viatu. Sasa iko hivi, kitu unachokanyaga unaambiwa kanyaga hivyo hivyo. Si imewekwa chini, kanyaga hivyo hivyo, ni kama umekanyaga bomu. Ukiliachia unajibuka nalo, sio? Sasa kuna watu mmeachia mpenyo kwa sababu amejiinua. Kwa kweli amejiinua, alishuka. Ulimuona na mapembe ya namna gani? Shetani hana mapembe kama mnavyomchoraga. Mnamchoraga na mapembe hivi. Lakini nataka niwaambie, akija na uzuri wake, mara nyingi anapokuja anakuja na uzuri wake. Yaani anakuja na anakuonyesha kitu kitamu, yani wenyewe hamfahamu nyinyi. Mngepewa nafasi ya kumuona yule jamaa. Mungu hajamminya sura. Alikuwa ni malaika wa sifa. Akijitanua tu hivi sauti zinatoka huku, zinatoka kule, zinatoka kule. Na hajaondoka na hivyo vipawa. Mungu hana wivu, akamwambia wewe nenda zako. Akipomfukuza akamfukuza vipawa vyake. Ndio maana unaona kuna watu wake hapa wanaimba kweli kweli. Mara kuimba haisemi tu wewe ni mtumishi wa Mungu. Tumenielewa vizuri? Lakini nataka nikwambie, pamoja na yote aliyokuwa nayo, bado tuna uwezo wa kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Na mimi nakuombea leo, acha kuitwa mtu uliyefinyiliwa. Umuhimu wa meza hii ni wewe kutembea kwenye ushindi sasa. Utembee ushindi juu ya dhambi, utembee na ushindi juu ya shetani, ukamshinde shetani katika jina la Yesu. Zamani tulikuwa tunaimba tumkanyage, tumkanyage. Leo hawaimbi hivyo, tumkanyage. Akileta magonjwa huyo, tumkanyage shetani, tumkanyage shetani, yaani tulikuwa tunaona tunamkanyaga, tunamkanyaga, tunamkanyaga na kuombea maisha yako yakamkanyage shetani. Lakini license ya kumkanyaga shetani ni kuanza kuishinda dhambi kwanza katika jina la Yesu. Yesu anasema mkuu wa ulimwengu huwa anabudi kuja, lakini hana kitu kwangu. Hakikisha shetani hana kitu cha kukunyoshia mkono. Hapo wala hutahitaji kutanua misuli. Yaani ukikaa vizuri na Mungu ukashinda, wala huhitaji kusema na kuchoma sasa, na kuchoma. Unamchomaga wapi? Wala huhitaji kusema na kuchoma. Nasema kama mhubiri mmoja ananitia hamasa sana. Akaenda akakabwa na shetani akawa amekuja kujiuliza. Anasikia kelele, akafungua shuka. Hey, kumbe ni wewe. Mimi si nifikiri nani? Akafumba tena. Alafu akasikia shetani anafyonya. Akaondoka zake. Shida yako wewe huelewi mamlaka na neema ambayo Mungu ameifanya kwako. Ndio maana kila wakati akija, nakuona, nakuona katika jina la Yesu. Ametokea. Ndio maana na shetani anajua kweli kweli. Na anajua ukianza tu kuogopa utayaona kila siku usiku. Ukiingia tu kwenye kile chumba unasikia kama kuna kitu kinatembea hivi, yumo ndani. Ukiota unaota limekuja hivi la blue linakuja kukutembelea. Yaani ana shida.
Na kuombea ushindi dhidi ya shetani katika jina la Yesu. Na huo ushindi Yesu aliutengeneza pale juu ya msalaba. Tunapotangaza kifo chake, anza kujiona kwamba shetani umemshinda katika jina la Yesu. Usitishwe na watu wanaojisema wao ni wakubwa wa wachawi. Kiboko ya wewe sio kiboko ya wachawi. Wewe ni kiboko ya shetani, baba ya wachawi. Ukisikia mtu anakuambia kiboko ya wachawi, inawezekana pombe zimemshinda. Inawezekana pepo la uzinzi limemshinda. Kwa hiyo yeye anawaweza wachawi, lakini wazinzi wamemshinda. Lakini unapomweza shetani, unamweza na vinyamkela na baba mkwe na shangazi na binamu katika jina la Yesu. Mungu akakupe kuwa kiboko ya shetani katika jina la Yesu. Yafae mamlaka hayo. Sikiliza nikwambie, haya kwa nini nakufundisha haya? Nataka yaingie ndani ya akili yako na ndani ya moyo wako ujue. Kwa sababu shetani, sikiliza, hana shida, anajua kabisa umepewa mamlaka, lakini kama huyajui atakuonea. Yaani atakuonea kweli kweli. Na huwa hakati tamaa. Sifa moja ya shetani ya kuiga, hakati tamaa. Usipigane na sifa mbaya tu, hakatagi tamaa. Akamwambia Yesu, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, libadilishe jiwe hili. Ikiwa anakuja kutesti, je, unajua mamlaka yako? Yesu akamwambia, usinitanie wewe. Na unajua Yesu alimjibu jibu la akili sana, ambalo kama unasoma Biblia kwa haraka unalo usilielewe. Kwa sababu shetani, Yesu kabla ya kwenda kujaribiwa alitoka wapi? Kwenye nini? Kabla ya maombi alitoka wapi? Kwenye kubatizwa, sio? Alipobatizwa nini ilitokea? Sauti, sio? Na kila mtu alisikia, hata shetani alisikia. Mungu akisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikieni, ninayependezwa na. Sauti ilishasema kabla ya kubadilisha jiwe kuwa mkate. Kesho yake tunamwambia, ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu, na sauti alisikia, ndio, ikiwa ndio mwana wa Mungu, badilisha hili jiwe. The devil is a liar. Si unanielewa vizuri eh? Unanielewa vizuri? Yesu akamwambia, sina haja ya kukujibu. Issue sio mkate. Ukusikia, sema mwandishi kuandika basi Yesu alimwambia, hivi ukusikia wewe? Kuna haja ya kusikia, mimi ndiye. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuombea haya, akili yako ikajazwe na ufahamu wa kile Yesu amekifanya juu ya maisha yako. You are an overcomer. Umemshinda shetani. Kuanzia sasa nenda kamshinde katika jina la Yesu. Akaachie biashara yako, akaachie kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hata unapokwenda kwake usiende kinyonge nyonge, hata nichukua hata nikamata. No, mwambie nakuja katika jina la Yesu. Ulishashindwa na mimi nimesha kushinda, uko chini ya miguu yangu upesi kwa jina la Yesu. Achia biashara, achia watoto, achia afya katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya. Alafu imekuwa unaondoka, sio unapiga simu kwa mchungaji, hey, naona kimehamia mguuni. Hey. Pastor, omba haraka. Hapana. Roho Mtakatifu yuko na wewe, uzima na ulinzi uko na wewe katika jina la Yesu. Unapotangaza habari ya kifo, umetangaza habari ya ushindi dhidi ya shetani katika jina la Bwana. Ameshindwa permanently. Yaani hana uwezo wa kuja kushinda tena. Ameshindwa. Na hata vita vidogo vidogo unaopigana navyo, tunapigana tayari mechi ishamliwa. Ni kama leo kaangalia marudio ya vile utopolo walipigwa jana goli 2-1. Alafu ukawa na wasiwasi labda watashinda. Hamna lolote, walishashindwa. Tumsifu Yesu Kristo. Habari zenu tunazo. Unaangalia mechi ya marudio. Hata akijifaragua namna alishagashindwa. Yaani mechi ni ile ile. Sana kushangaa unaanza pressure, tayari matokeo yapo, unaanza hii kidogo ashinde, hii tutafungwa leo. Wapi? Mechi ilishaisha tayari. Yesu alitupa ushindi. Tembea kwenye huo ushindi katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Acha pressure, mwambie mwenzako acha pressure. Inabidi nimuite mbele atuimbie tena kwa kweli. Pressure. Jina la Yesu libarikiwe. Angalia usoni mwenzako, mwambie acha pressure. Haleluya. Lakini anaposhinda shetani, ushindi mwingine ambao tumepewa wa jumla ni kushinda mauti.
Mauti haina nguvu kwetu, sababu dhambi ilishashindwa na shetani alishashindwa. Yesu alishinda mauti. Na ndio maana hata sisi tutakapomaliza muda wa kuishi hapa duniani tutalala tu katika Bwana, alafu tutainuka tena, maana mauti ilishashindwa katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kusema haya, jambo la tatu maana yake nini? Tunapotangaza kifo cha Yesu Kristo, jambo la tatu tunatangaza ushindi kwenye maisha yetu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mwambie mwenzako, mimi ni mshindi. Hata kama umefinyiliwa sawa, wewe sema mimi ni mshindi. Aliniweza jana kwa sababu ya kutokufahamu, lakini leo mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. You are a victor. You are more than a conqueror. Wewe ni zaidi ya mshindi katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nguvu zote za giza hazina nafasi dhidi ya maisha yako katika jina la Yesu. Nguvu za mateso ya ibilisi hazina nafasi. Unapotembea, tembea kwa mkogo. Haleluya. Tembea kama mshindi. Hata umekaa kwenye kiti, kaa kama mshindi. Kuna watu mnakipisha kiti, mnakaa pembeni. Kaa vizuri, kiti ni chako hicho, nimekupa, na pia kaa tu wewe hapo, asikae mtu mwingine. Jina la Yesu libarikiwe. Wewe mwambie mwenzako amekaaje, mwangalie amekaa kama mshindi mshindi hivi au amekaa. Unajua kuna watu wengine wanafinyiliwa na shetani mpaka wanajiogopa wenyewe. Yaani kila kitu wanahisi sio cha kwao, njia wakitembea sio ya kwao. Yaani hata wakikaa kwenye kitu psychologically wamekuwa affected. Hata namna ya kukaa jamani, utamkuta tu ameshika tomo, mara ameangalia juu, mara ameangalia hivi, mara wewe changamka katika jina la Yesu. Haleluya. Usivunjwe moyo na hali yako ya sasa. Tiwa moyo na kile Yesu alichokifanya juu ya msalaba katika jina la Yesu. Haleluya. Hata kama kuna vitu vinachelewa sasa, acha vichelewe, lakini nataka nikwambie utambulisho wako ulishatambulishwa na Yesu kwenye kifo pale juu ya msalaba. Tunapotangaza leo, nataka sikia. Tunapotangaza meza ya Bwana leo, nataka utambulisho wako sahihi ukaupate kwa kupitia kifo cha Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuna vitu vingine shetani anatakiwa kumkumbusha tu, sikiliza wewe, sehemu yako ni kule, mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Inaishia hapo. Usianze ku negotiate. Imeishia hapo. Na mimi nakuombea kwa sababu unayeteswa ni wewe, na unajua vitu vinakufuatilia ni wewe, na kufundisha haya ili ujiondoe kwenye haya matatizo katika jina la Yesu. Unaposhiriki meza ya Bwana leo, hebu mwambie shetani, mimi ni mshindi. I'm more than a conqueror. Mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda kwa Yesu Kristo aliyenipenda katika jina la Yesu. Amen. Jambo la nne. Jambo la nne. Jambo la nne. Jambo la nne. Andika kwa haraka, nataka tumalize kwa haraka. Nini maana yake au nini tunatangaza? Tunatangaza sauti ya baraka za Mungu juu ya maisha yetu. Tunapotangaza kifo cha Yesu, tunatangaza sauti ya baraka za Bwana juu ya maisha yetu. Kitabu cha Galatia sura ya 3 mstari wa 13 na wa 15. Kitabu cha Galatia sura ya 3 mstari wa 13 na wa 15. Naomba tusome kwa haraka hapo. Nataka uelewe kitu ambacho tunakitangaza ndani ya kifo hiki cha Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. 1, 2, 3. Kama umepata, naomba tuisome hapo kwa haraka. Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Sema alifanywa laana kwa ajili yetu. Alifanywa laana, maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Mstari wa 14. Ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi kwa njia ya imani. Jina la Yesu libarikiwe. Alilaaniwa ili tupokee baraka. Mimi ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Mimi sio mlaaniwa kwa jina la Bwana. Sina haja ya kuvunja laana. Sina haja ya kukomboa siku yangu ya kuzaliwa. Nyinyi mnaokimbilia kwenda kula keki, kweli, kweli. Yaani unaona watoto wa shangazi waangalie. Walivyo watoto wa shangazi na nani na mjomba wetu. Hichi kichomi ni cha ukoo. Yaani kuna watu wameshajimilikisha watu kabisa. Sema na huu ugonjwa ni wa kwangu. Huu ni wa kwetu wewe. Alianza shangazi, Akafuata mjomba, akaenda na babu, hivi hivi tena. Ikianza hii mwezi Julai hii ndio inaanza kuuma huku, inahamia huku, si ndio? Si ndio? Tunakuombea tena, ah, nyie acheni tu, baada ya siku 4 kitapona chenyewe. Waga hatuzidishi siku 4. Huko hauko tena katika jina la Yesu. Huko hauko tena kwa jina la Yesu. Hatuvunji laana kwa keki za kukomboa siku za kuzaliwa. Yesu alifanyika laana kwa ajili yetu katika jina la Yesu. Kwa hiyo unapojitangazia, tunapokwenda kushiriki meza ya Bwana, tunajitangazia tumebarikiwa katika jina la Bwana wa majeshi aliye. Hata jina lako likiangaliwa kwenye ramli halionekani, na kuombea katika jina la Yesu. Jina lako likiitwa kwenye ukoo halitaonekana kwenye ukoo wa dunia, litaonekana kwenye ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe katika jina la Yesu. Haleluya. Wewe ni mrithi wa baraka za Mungu, sio mrithi wa laana za ukoo. Unaelewa wewe? Yaani ndio ukoo wetu hivi hivi, fulani alizalishwa nyumbani na mwingine alizalishwa, na mimi ninavyomuona Juma anavyonifuata fuata ni kama anataka kuniangusha hivi, na mimi ala. Ukianguka ni upuuzi wako, wala sio laana ya ukoo. Muangalie kwanza. Yaani kwetu sisi pasa tuna vita. Dada wa kwanza alizalia nyumbani, wa pili alizalia nyumbani. Allah. Na hivi ninavyoona mimi kuna vita inanifuata fuata. Sio vita, ni matatizo yako. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Acha vita zisikufuate fuate, baraka za Bwana ziandamane kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kusema hivi, nakataa roho zozote za ukoo zilizowahi kukufuatilia. Nakataa kila alama ya shetani juu ya maisha yako. Acha alama ya damu ya Yesu iseme mema juu yako katika jina la Yesu. Haleluya. Hata kama ulitoka kwenye ukoo ulioonelewa, ni kweli inawezekana. Sikiliza, niliwahi kufundisha hapa miaka kama 3 iliyopita kwa nini watu wanashambuliwa ndani ya ukoo. Kwa nini? Kwa sababu kwenye familia yoyote au kwenye wanadamu wote kuna mtu anamiliki kiti cha enzi. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo alianzisha ukoo wako babu yako, kama Mungu hakuwa naye, maana yake shetani ndio alimiliki, na walimkabidhi kwa halali. Sikiliza nikwambie, walimkabidhi kiti cha enzi cha ukoo cha familia yako kwa halali, na walipomkabidhi kwa halali walifanya matambiko. Kwa hiyo shetani ana madai ya halali kila ya mtu mwenye ukoo, kila ya mtu mwenye ukoo. Ulipoingia kwa Yesu, wewe ndio ulibadilishwa, ukaondolewa, ukawa ndani ya ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo kuna madai ya halali, lakini akifika kwako yanagonga mwamba. Anaweza kugonga hodi, bwana wewe upo? Wewe upo? Ukasikia kichwa kama cha shangazi, ambia wewe sikiliza, kichwa koma kwa jina la Yesu. Mimi sio huo ukoo, mimi ukoo wangu ni wa Yesu Kristo. Kama wao walipewa alama ambayo shetani anaifuatilia, wewe una alama ya damu ya Yesu ambayo mbingu zinaifuatilia katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Acha mkono wa Mungu yafuatilie maisha yako asubuhi ya leo. Acha uzima wa Bwana ufuatilie maisha yako asubuhi ya leo. Acha kuinuliwa kwa Mungu aliye hai kuandamane na maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Mimi sio mlaaniwa, mimi ni mbarikiwa in Jesus name. Hata sauti yangu na salamu yangu inaweza kubadilika. Unaendeleaje? Nasema I'm blessed in Jesus name. Sikiliza nikwambie, maneno mengine unayasema yanayowakilisha moyo wako, yanayowakilisha kile ambacho kimetokea katika ulimwengu wa roho. How are you my sister? Sema I'm
Oh, I'm blessed.
blessed. I'm blessed. Sema I'm blessed.
I'm blessed.
Utajua tu kwa Kiingereza. I'm blessed. Nimebarikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Je, u hali gani? Sema nimebarikiwa kwa jina la Bwana. Nikikuuliza u hali gani? Sema nimebarikiwa kwa jina la Yesu. Na naomba ukiri wa neno lako ukawe ushindi mkubwa dhidi ya shetani. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa maneno ya kinywa chao. Jina la Yesu libarikiwe. Yesu kamaliza, sisi tunakiri uzima, tunakiri baraka, tunakiri kuinuliwa katika jina la Yesu. Mimi sio mlaaniwa wewe, nimebarikiwa katika jina la Yesu. Haleluya, Hata kama leo mambo ya mwili yanayoonekana hayajaonekana, hayajakaa vizuri, nataka nikwambie mambo ya mwili sio kwamba yanaonyesha hujabarikiwa, ni jambo la muda tu, vitu vitatokea katika jina la Yesu. Mchungaji mmoja akaniita, ambia mchungaji, kaniita kwa hekima, mchungaji, naomba tuvunje roho za umasikini kwa ajili yako. Nikamwangalia chini hadi juu. Nikamwambia, unasemaje? Tuvunje. Nikamwambia, zilikujaje? Zilikujaje? Unanielewa vizuri nilikotoka? Unanielewa vile niliko? Unielewa, unaniona leo. Kisa nilikuwa nimevaa sandals, nimevaa tu vizuri. Na hili gari tabini niliondoe sasa. Maana watu wanaweza kuhisi kuna roho za umaskini zinanienda. Yesu alete gari lingine sasa katika jina la Yesu. Akanichunguza vile na akanichunguza. Sometimes I'm simple, niko simple. Lakini Mungu amenibariki na masuti mengi, naweza kupiga tu mfululizo mwaka mzima mwaka bila kubadilika, kule bila eti mke wangu. Si anatosha. Anajua bila kurudia. Ukiona sipigi ujue nakaa tu tunachukuliana twende vizuri ili tusionekane. Tumsifu Yesu Kristo. Akaniambia tuvunje, tumishi tuvunje. Nikamwangalia, tuvunje. Ay, ay, ay. Nikasema asante kwa kuniwazia mema. Lakini nataka nikwambie hivi, hata kama leo naonekana na kanda mbili, kanda mbili hazionyeshi naishi kwa laana. Ni muda tu napita pamoja na Bwana. Mungu ataniinua katika jina la Yesu. Usivunjwe moyo na ukahubiriwa na watu kwa hali ya leo. Wewe hali yako sio ya leo. Hatima yako ni Mungu ameitamka mbele katika jina la Yesu. Huyu ndiye Mungu alipomwangalia Yesu amelala kwenye hori la ng'ombe, haikubadilisha identity ya Yesu. Akasema nendeni mtamuona Mwokozi amelala kwenye hori la kulishia ng'ombe. Anasema nendeni mkamuone mfalme na mtawala ambaye leo anaendesha, anavaa kanda mbili na amevaa gauni iliyopauka. Gauni iliyopauka haibadilishi tamko la baraka la Mungu juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki katika jina la Bwana. Bwana akuinue katika jina la Yesu. Ziishi baraka zako katika jina la Bwana. Hebu anza kusema mimi ni mbarikiwa. Unapotembea we ni mbarikiwa. Hivi nyinyi Waswahili mbona mnaamini laana zaidi kuliko baraka? Tanzania ni waajabu. Tunaamini laana zaidi kuliko baraka zilizotamkwa na Mungu. Wamesema kaukoo ketu na ndio natembea. Yaani wewe unaamini zaidi kulaaniwa tu, kulaaniwa. Tumelelewa vibaya. Lakini ainuliwe Mungu, tunapotangaza mauti ya Yesu, tunatangaza mwanzo mpya katika jina la Yesu. Mimi ni mbarikiwa. Jina la Yesu libariki. Kama wewe uelewi, mimi nasema mimi ni mbarikiwa. I'm a blessed of the Lord. Jiambie mwenyewe. Hata Mariamu alijiambia mwenyewe. Akaimba na wimbo na watu wote wataniita mbarikiwa. Si hata nyinyi mnasemaga Mariamu mtakatifu mama wa Mungu umebarikiwa. Nani alisemaga? Alijisemeaga mwenyewe kwa taarifa yako. Ala, ukitaka watu wakuseme, sema vile unavyosema, watu watakusema. Unanielewa? Yaani unavyojisema ndivyo tutakusema. Kama ni mlaaniwa tutakuona hivyo hivyo. Kama mama watu kakaanza akasema mimi sina habari, hata wakiniacha mimi watu wote wataniita mbarikiwa, vizazi vyote vitaniita mbarikiwa. Na nyinyi mnakuja kusema Maria mama mtakatifu, mama wa Mungu umebarikiwa kuliko. Hakunaga Mungu aliyosema amebarikiwa kuliko wanawake wote. Ni yeye mwenyewe alijisemea. Mwambie mwenzako na wewe jisemeage shauri yako. Usipojisemea utapambana na shubiri. Watakusemea wenzako. Yaani usipojisemea, wako manabii shapu kweli kukusemea. Tunaona kama kuna laana ya babu yako. Tunaona kama ya, watakusemea. Jisemee mwenyewe. Mimi nimebarikiwa, mimi nimeinuliwa, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Jisemee mwenyewe. Mwambie mwenzako badilisha namna unavyojisemea sasa. Unajua shida yenu nyinyi wakati mwingine mnasema maneno ili muonekane mna hekima sana, alafu kwanza hivi nikisema mimi mbarikiwa kweli watanisaidia? Unaendelea nimebarikiwa. Watanisaidia kweli? Yaani akili yako yote iko kwenye msaada wa wanadamu. Si ndio? Acha kuogopa wanadamu.
Na majinyongesha, sisi tumefinyiliwa watumishi wa Mungu. Cha moto tunakiona lakini kufa hatufi. Hiyo sio maneno ya hekima. Na Mungu kama anaamuru baraka ikuletee kwako, hata unasema mimi nimebarikiwa. Hata ukaenda kujinyongesha, ukajinyongesha kwa mama mchungaji atakuangalia tu. Ukajinyongesha kwa mchungaji mama yetu, mama Msembe, hatakuangalia tu. Alafu kama baraka, unajua baraka za Mungu zina PO box kama hujajua kwa taarifa. Unajua zina address. Yaani zikitumwa kwa Dalton pale kati, hata ukikatiza hapa mbele zinakukwepa, zinaenda, yaani zinaenda kwenye address ile kule. Hayo ni bora useme vile Mungu alivyosema juu ya maisha yako. Utakuwa salama katika jina la Yesu. Haleluya. Nimebarikiwa katika jina la Yesu. Habari yako? Habari yako? Uhali gani? How are you? Hallelujah. Mmoja akasahau sema I'm fine. It's okay. I'm fine. It's okay. But I'm blessed in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Jambo la mwisho, hata nikiishia hapa inatosha. Jambo la mwisho ni sauti ya kurejeshewa. Ni sauti ya kurejeshewa. Tunapoongea kuhusu kubarikiwa, tunapoongea kuhusu kifo cha Yesu, tunazungumza sauti ya kurejeshewa. The voice of restoration and possession. Sauti ya kurejeshewa na kumiliki katika jina la Yesu. Na naomba Mungu akupe kumiliki kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Anaposema Yesu alifanyika laana, sisi tuwe baraka ili tupate sisi kumiliki, kudhirithi zile ahadi za Mungu zilizosemwa na Mungu mwenyewe kwa Abraham. Naomba andika maandiko haya machache. Andika maandiko haya machache. Kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 32. Kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 32, na kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 53, na kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Warumi 8:32, Yohana 6:53, na kitabu cha Wagalatia sura ya 2 na mstari wa 20. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nikwambie hivi, kifo cha Yesu kiliniondoa kwenye laana, kikanitamkia baraka, kikaniingiza kwenye kumiliki baraka. Jina la Yesu libarikiwe. Nataka uelewe hii sasa. Karibu tunakwenda kushiriki. Unapokwenda kushiriki, unatamka umiliki wa haki yako ambayo Mungu aliitoa katika jina la Yesu. Na moja kati ya haki ya kwanza kabisa tunayoiona pale msalabani ni uzima wa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 53. Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 53. Nataka tusome pale uelewe. Yesu anazungumza kwa habari ya mwili wake. Habari ya mwili wake kwanza. Anasema yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Hiyo ni Warumi sura ya 8 mstari wa 32, ndio? Anasema kama Mungu alimtoa Yesu, ataachaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Hivi kwamba unaelewa hii maandiko? Hii ni Biblia na wewe uko nayo nyumbani. Ndio hii uko nayo nyumbani. Ndio hii. Ili andiko unalisomaga. Unalisomaga. Ukilisoma hili utajua level ambayo Mungu amekuweka juu ya maisha yako. Anasema kama hakumwachilia Yesu akamtoa kwa ajili yetu, atakosaje kutupa na mambo yote pamoja na Yesu? Wangapi hapa wana mambo yote pamoja na Yesu? Wameshaanza kujiuliza, hivi Yesu alionayo kweli na mimi ninayo? La kwanza kabisa ni uzima wa milele. Ndio anasema katika Yohana 6:53, yule ana kule. Naomba tusome hapo. Soma hapo mstari wako unasemaje? Kwa nguvu. Yohana 6:53. Twende tusome kule. Imepatikana sasa. 1 2 3. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Maana yake nini? Tunapoitangaza mauti ya Yesu, Tunaposhiriki mwili, tunaposhiriki damu ya Yesu, tunatangaza uzima mpya kuishi ndani ya maisha yetu. Si kama unanielewa vizuri? Ndani yako kuna uzima wa kimungu katika jina la Bwana. Ile damu ilikuwa inawakilisha uzima. Alipoitoa damu ikanena uhai, tukarejeshewa uzima. Na Mungu ametupa uhai mpya tunaotembea nao. Wewe usitembee tu kwa kawaida kawaida, labda hujui kilichowekezwa ndani yako. Ndani yako kuna uhai wa kiungu ambao hauwezi kuzuiliwa na jambo lingine lolote. Nimewaambia watu wa ibada ya kwanza na kuambia na wewe pia, ukienda nenda kaandike mstari huu katika kitabu cha Wagalatia sura ya 2 na mstari wa 20. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Naomba tuusome hapa. Nataka uelewe kitu, watu wanaoelewa namna gani unaweza wakatembea na Mungu. 1 2 3. Wagalatia 2:20. 1 2 3. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika roho, katika roho, katika roho, uhai huo huo ulionao sasa katika mwili huu, ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye aliipenda akaitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Mimi sio wa kawaida kawaida wewe. Uhai ulionao ndani yako sio wa kawaida kawaida. Wa kuondolewa tu na malaria, hapana. Wa kuondolewa tu na vitu vidogo vidogo, hapana. Uhai wako ni uhai wa kimungu katika jina la Yesu. Hela kwamba walikuwa hawajaelewa, turudi Wakolosai sura ya 3 mstari wa 3, na nitamalizia hapo. Naposomaga maandiko, tatizo lenu wengi ni wavivu wa kusoma maandiko. Wengi wavivu. Na mnayasomaga mkiyasoma juu juu. 1 2 3. Kwa maana hivyo unaelewa maandiko haya kwamba ni kweli. Kwa maana ulikufa. Natumia kama mfano wako. Wewe ndio huyu. Kwa maana ulikufa. Na uhai wako ukafanyaje? Ukafichwa wapi? Soma vizuri. Ukafichwa wapi? Sasa katika Kristo, alafu ukachukuliwa wewe katika Mungu. Si ndio? Ndio maana Mtume Paulo anasema ukiniona hivi leo naishi, sio mimi naishi, ni Kristo yu hai ndani yangu. Mimi nalikufaga zamani. Umenielewa? Kwa hata ukijaribu kutaka kuniloga, ndio pale tunasemaga unlogable. Yaani maana yake uanze kumloga Mungu Baba. Ufungue hivi umweze Mungu Baba. Ufungue umpasue pasue, Uende kwa Yesu Kristo tayari ambaye alishamaliza akampasua na shetani. Ukishampasua ndio nipate mimi humo ndani. Wewe unapatikanaga ukiwa wapi? Si basi mniambie wanangu, nijue la mimi nije huko niwasaidie msipatikane huko. Tulikufa tukafichwa ndani ya Kristo na uhai wetu ukafichwa ndani ya nani? Ndani ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake hapa, halafu ukishamaliza ndani ya Mungu kuna Roho Mtakatifu anahatamia. Ndio kazi yake. Hujaelewa wewe. Roho wa Mungu anahatamia. Sasa ukitaka umweze kwanza Roho Mtakatifu, ukishamweza utamuingia Mungu Baba, alafu kaende kwa Mungu Mwana, alafu utarudi ndio utanipata hapo nilogeroge. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kusema hivi nataka nikwambie, unaposhiriki meza hii, hebu anza kujiambia ninao uhai, uhai usiofishwa na magonjwa, uhai usiofishwa na matatizo katika jina la Yesu. Kwani ndani yangu nina uhai wa kimungu unaofanya seli zangu kuwa mpya katika jina la Bwana. Niliwafundisha zamani, ndio maana Mtume Paulo aligopa kufa, aligomaga kufa. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Alipigwa mawe kama Stefano alivyopigwa mawe. Lakini Stefano alikuwa halali. Anyway, tusimhukumu sana mtumishi wa Mungu. Akasema, "Be Bwana, naweka roho yangu mikononi mwako. Amen." Mbingu zikasikia anakuja. Yesu akasimama, basi aje shujaa.
Mtume Paulo akasema piga, pigeni na nyinyi ndani. Anasema mimi na uzima na uhai wa Mungu, na uhai wa Mungu. Unatapiga piga. Biblia inasema mpaka wakashawishika. Na nikwambie Wayahudi ni professional wa kupiga mawe. Professional, kwa sababu hukumu yao wao ni kupiga mawe hadi kufa. Yaani ni professional. Ni kama vile Wagogo kuchinja nyama. Anacheka mwanangu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani mtu professional anatandika mawe alafu anajihakikishia kwamba jamaa ameshakufa. Kumbe jamaa alikuwa anasema ni ndani yangu si mimi ninaishi, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai si mimi. Biblia inasema wakamchukua wakamkokota, alafu jamaa likajitikisa, ule uhai kali linapozidi kusema ukaendelea kuinuka. Uhai usiozuiwa na mauti, uhai usiozuiwa na magonjwa, uhai usiozuiwa na kaburi, ukaingia. Jamaa likajitikisa katika jina la Yesu. Alafu likaingia mjini likaanza kusema Yesu ni Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Kuna miujiza mingi haijaandikwa hapa, lakini huo nao ni muujiza. Alipokuwa akitamka tu uhai, tayari kuna vitu vilikuwa vinajiumba. Hivi kupigwa mawe unaelewa maana yake? Lakini mtu aliyepigwa mawe maana yake hata fuvu lilikuwa limebonyeka, maana yake hata miguu ilikuwa imevunjika, macho, vidole vilikuwa vimevunjika. Wewe usome vizuri Biblia. Sasa alipataje muujiza wa kupona papo kwa papo? Maana tukuambiwa alikuwa amefunga POP Mtume Paulo akaanza kuanza kuhubiri. Alijitikisa, miguu ikakaa sawa, miguu ikakaa, niko vizuri katika jina la Yesu. Kila kitu kiko sawa, hakuna hata kovu. Akaanza kuambia Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Na kuombea uhai huo huo uko ndani yako, usifishwe na kitu chochote katika jina la Yesu. Kama kuna ugonjwa, usikie uhai wa kimungu unaofisha magonjwa yote katika jina la Yesu. Na ndio maana anasema kwa kupigwa kwangu mlipona. Maana yake ule ugonjwa unakutana na uhai wa kimungu, hakuna kitu kinachosalia kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo, kama ni kansa ikayayuke kwa jina la Bwana, maana ndani yako kuna uhai. Kama ni magonjwa mabaya yaliyotamkwa yakayayuke kwa jina la Yesu, maana ndani yako kuna uhai. Iwe ni vimbe zikayayuke, maana ndani yako kuna uhai. Magonjwa ya HIV yakayayuke, maana ndani yako kuna uhai. Ndani ya damu yako kuna damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ndio maana akawaambia kuleni, maana mwili wangu ni chakula halisi na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Kikiingia ndani kinaanza kudiffuse katika ulimwengu wa roho. Naomba leo unapokula mkate huu, unapokunywa damu hii, acha ikaingie kwenye mishipa, ikaingie kwenye mwili, ikaingie kwenye seli kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ukapokee uhai katika jina la Yesu, ukapokee uhai kwa jina la Bwana wa majeshi. Hautakufa kwa kulogwa, hautakufa kwa maneno mabaya. Na mimi nataka niseme hivi, hata ajali haiwezi kukuua kama Bwana hajaruhusu, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu aliwaonjesha kidogo tu, akawaonjesha kidogo. Walipojaribu kumuua Yohana hakufa. Yaani ule uhai ulioko ndani. Yohana hata kustruggle, niona kama mtume ambaye alikufa kwa kawaida, lakini alipitia mateso mengi sana. Wakakamata, wakapiga, hapigiki. Wakachukua, wakamuingiza kwenye lami la moto. Linatokota namna hii. Wakamchukua Yohana, maskini ya Mungu. Wa! Tokota haitokoteki. Ushawahi kupika nyama isiyoiva? Njugu mawe zisizoiva. Piga piga. Wanauliza, ma uko fiti? Anainuka juu. Bado naendelea. Sema huyu sasa tutamfanyaje huyu? Anatokota atokoteki mwanaume. Likitoka na ngozi yake linafuta kana kwamba ngozi itatoka nyeupe kama zile bia wapi? Ngozi iko vile vile. Yaani kuna wakati Mungu anataka kuambia tu wanadamu hivi ndivyo nilivyo. Unaamini wanadamu sana wewe kuliko Mungu. Hivyo ndivyo ulivyo. Uhai ulioko ndani yako hausongwi songwi na matatizo mengi. Na ndio maana wakati mwingine tunaishi kimiujiza. Hatuna mboga tatu, hatuna nini, unakula kaubobo, kaugali kako na mlenda, lakini unaanza kunawiri. Maana ndani yako kuna uhai uliokuwa zaidi ya ule mlenda. Kina Daniel walikula mitama peke yao, wakaanza kunawiri tu mpaka wakawaponza na wenzao. Leo kida akasema kama ni hivyo basi wote watakula mtama wote. Sasa wajui mwenzao wana uhai mpya. Wakaanza kupiga mtama. Daniel walimchukia kwa mengi ujue. Kunyang'anywa kuku watu wanaweza kupigwa mtama. Huo ndio uhai uko ndani yako, mwangalie mwenzako, ndio uhai uko ndani yako. Jina la Yesu libarikiwe.
Wakamchukua Yohana wakasema sasa imeshindikana, ngoja tukamtume kwenye kisiwa, tukamtupe kwenye kisiwa. Wanamtupa kwenye kisiwa, anaingia tu kwenye kisiwa leo, kesho yake asubuhi ni Jumapili, anasema ilikuwa siku ya Bwana, nami nikamwona Mungu. Ala, yani amekamatwa. Na wanahistoria wanasema walikata na mkono wakaenda nao. Alafu Mungu anatokea anamwambia andika. Sijui anaandika kwa mkono gani, hatuambiwi kama ule ulirudi, lakini mwingine uliota, sijui, nafikiri uliota, maana alikufa, hakufa kigunzu, alikufa na mikono yote. Akaandika, nilikuwa mwaka, akaniambia andika, nikaona mambo ambayo haijuzu mwanadamu. Akaambia andika, andika, andika. Kumaliza kazi akaambia njoo Efeso basi nikupe lift. Kuna lift za kiungu. Akajikuta yuko Efeso. Mzee la siku linaenda tu kanisani, lina miaka karibu 100. Ndugu wake mmoja tu, pendaneni, pendaneni, pendaneni. Lakini napenda kitu kimoja, anasema mambo yale tuliyoyaona, mambo yale tuliyoyashuhudia, mambo yale tuliyoyashika, mambo yale tumewaandikia kwa habari ya Yesu Kristo, ili mjue ya kwamba ninyi mnaomwamini Yesu mnao uzima wa milele ndani yenu. Nami natangaza leo watu wa MGI, mambo yale yaliyohakikishwa kwenye Biblia, mambo yale yaliyo kweli aliyoyafanya Yesu, tumeandikiwa, na mimi nawaambia ili mjue ya kwamba ndani yenu kuna uzima usiofishwa na kitu chochote katika jina la Yesu. Haleluya! Ondoka hapa ukiwa mzima katika jina la Yesu. Na laani nguvu zote za magonjwa, na laani nguvu zote za mapepo, na laani nguvu zote za adui katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Na laani nguvu zote za mapepo, na laani nguvu zote za giza katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Kuna kitu Mungu ameniambia kabisa usiku wakati naomba, Bwana, huu ulikuwa sio ujumbe huu, ilikuwa niseme tu alafu niingie kwenye ujumbe mwingine, lakini Mungu ananiambia no, fanya hivi. Kwa nini? Kwa sababu sitaki watu wajue nguvu yangu kama historia. Nataka wajifunze habari ya nguvu yangu kama kitu kilicho hai, kinachoishi katika maisha yao. Na mimi nakuombea leo marufuku kuteseka katika jina la Yesu. Nakuombea siku ya leo marufuku kuteseka tena kwa jina la Bwana majeshi yaliyo hai. Kama kuna kitu kilikuwa kimekung'ang'ania bila kujua, ninamwamuru shetani, maana ana masikio, asikie kwa jina la Yesu. Ayaachie maisha yako, aachie maisha yako, aachie afya yako kwa jina la Yesu, aachie familia yako, aachie kila kitu chako kwa mamlaka ya jina la Bwana wa majeshi yaliyo hai. Nami natangaza uhai, ule uhai hauishii hapo tu, unakwenda kwenye kila kitu kinachohusiana na wewe katika jina la Yesu. Ukikanyaga mahala pakawe hai, afya yako ikawe hai, familia yako ikawe hai, biashara yako ikawe hai kwa jina la Bwana wa majeshi yaliyo hai. Pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai. Hata magonjwa sugu leo yakaachie kwa jina la Yesu Kristo. Kansa ziachie, HIV ziachie, mateso ya ibilisi yaachie kwa jina la Bwana. Mungu akasema tangazeni hata atakapokuja. Maana yake tunatembea na uzima leo, tunatembea nao kesho, tunatembea nao mpaka Yesu atakaporudi. Shetani hawezi kufanya lolote juu ya maisha yako kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ikawe kwako katika jina la Yesu mchana wa leo, ikawe kwako kwa jina la Bwana mchana wa leo katika jina la Yesu. Usionewe tena na magonjwa ya kurithi, usionewe tena na magonjwa ya ukoo, usionewe tena na ila za kuzimu katika jina la Yesu. Walikuonea kwa sababu hakukuwa hauna ufahamu mzuri, lakini leo natangaza kwa nguvu ya ufahamu huu ukawe huru katika jina la Yesu, ukawe huru kwa jina la Bwana. Wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Wewe ni mshindi kwa jina la Bwana. Wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Wewe ni mrithi pamoja na Yesu kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Pokea nguvu, pokea afya, pokea utukufu uliotembea na Yesu ukatembea na wewe katika jina la Yesu. Zile baraka zinazotembea na Yesu hata leo zikatembea na wewe kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu. Karama shakataya na manda rikantoria mashakataya na ma rinda rababobo shekatoya randa na makantoria bashanda na ma rikatakarabababo shaka. Biblia inasema watu ambao hata ulimwengu haukustahili kuwa nao, Hao ndio sisi na wewe. Wewe ni mtu wa thamani kuliko unavyofikiri. Wewe ni mtu wa thamani kuliko unavyofikiri. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naongea na shetani aliyeshika nafsi, naongea na shetani aliyeshika familia yako, naongea na shetani aliyeshika biashara, naongea na shetani aliyeshika afya, naongea na shetani aliyekamata amani yako, naongea na shetani aliyekamata kushinda kwako. Aachie kwa jina la Yesu, aachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe hauzuiliki kama Yesu asivyozuilika. Wewe haulogeki kama Yesu asivyorogekwa. Wewe haulaaniki kama Yesu asivyolaanika. Baraka za Bwana ziambatane na maisha yako. Baraka za Bwana ziambatane na maisha yako. Watu wakatofautishe, watu wakakutofautishe kwa sababu ya Yesu aliyoko ndani yako. Watu wakakutofautishe kwa sababu ya Yesu aliyoko ndani yako. Haya mashaka taya na makaa rakatoka rabakarama. Nasikia kukwambia ya kwamba inawezekana unatoka ukoo wa kawaida, inawezekana unatoka kwenye familia ya kawaida, lakini uliyembeba sio wa kawaida, lakini uliyembeba sio wa kawaida. Aliyoko ndani yako sio wa kawaida. Yeye aliyepanda juu ya punda, punda ikatandikiwa kanga, akapita juu ya kanga, juu ya mitende, ndiye uliyembeba, ndiye uliyembeba. Ifike mahala watu wajue ya kwamba unaye Bwana. Ifike mahala watu wajue ya kwamba tunaye Mungu aliye mtetezi wetu. Ifike mahala watu wajue ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu aliye hai, ambao tumebeba vimelea vya Mungu wetu aliye hai, tumebeba vimelea vya Yesu wetu aliye hai. Shana makaya na mashakata riakatona makana mashaka rando riamanta na makanda rabashakata rikatatatatatataraba rikatotototoriabashaka. Inuka uombe sasa kwa jina la Yesu. Kataa, kataa, kataa kuwa chini. Kataa, kataa, kataa vilivyokushikilia kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kataa vilivyokushikilia, kataa vilivyokuhubiri kinyume.